Africans ambao nimekutana nao hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba ni huyu mzee wangu hapa ambaye aliwahi kuahidi kwamba endapo Young Africans angekubali mechi ya Simba na Yanga ichezwe ile ya tarehe ya pili ya Simba ile, angevunja jengo. Vipi ndugu yangu, uko vizuri?
Salama. Niko sawa kabisa.
Mambo yanaenda?
Ah, kwema kabisa.
Mbona kama akili haiko hapa, yani sielewi.
Akili iko vizuri kabisa kwa sababu leo ni ushindi tu mwanzo mwisho.
Ala, unaona ushindi leo mapema sana.
Ushindi upo. Sisi ndio Mwanza na Mwanza ndio sisi. Kwa hiyo tukiwa na jambo letu lazima litimie.
Wenye Mwanza yenu Sawa, ukitazama mchezo Pamba wanafanya vizuri katika uwanja wa nyumbani, lakini Young Africans nao bado wanaongoza ligi. Ni mechi ngumu sana kwa namna ambavyo unaifahamu Pamba ya hapa nyumbani.
Mechi ni ngumu sawa, lakini sisi Yanga kama tutapokuwa na jambo letu, kwa leo Pamba atatusamehe. Sisi Mwanza ni nyumbani, Pamba ni timu ya nyumbani, lakini sisi ni Yanga, sisi sio Pamba.
Ala, nyie ni Yanga sio Pamba.
Kwa hiyo mimi na kadi ya Yanga, sina kadi ya Pamba. Na kadi ya Yanga, sina kadi ya Pamba.
Una kadi ya Pamba. Kwa ile timu ya nyumbani ile wewe leo hauna.
Leo nyumbani hamna. Sisi hapa tunatafuta sisi leo ni pointi 3 muhimu ili Yanga aweze kuwa bingwa.
Kitu gani kinakuvutia kwenye timu yako kwa sasa hivi?
Performance, wachezaji wanajituma, tuna wachezaji yani tuna quality player. Tuna wachezaji wazuri sana.
Mna nini?
Quality player. Tuna wachezaji wazuri mno. Tuna benchi la ufundi zuri, ndio maana tumemuongeza tena na ile Msomali pale.
Mwalimu.
Mwalimu mwingine ile Msomali ili aweze kumsaidia kocha, na tumerudi uwanja wa nyumbani wa mazoezi Avic Town. Na ndio maana unaona sasa ile mpira ile kwa ile gusa achia twende kwao imerudi.
Mmerudi Avic. Kwamba kutokuwa Avic ndio ilikuwa chanzo jamani.
Ndio kilikuwa chanzo kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi kwenye hali tofauti. Lakini sasa kwa sababu tumerudi Avic Town, sasa utaona ile gusa achia twende kwao leo itaonekana hapa CCM Kirumba. Na hali ya hewa ni nzuri, mvua itanyesha leo, itanyesha kesho.
Wana Mwanza, mmejiandaje kumpokea mtoto wenu, kijana wenu Mohamed Damaro? Tunaambiwa huyu ni Msukuma, ni Ngosha, anatokea hapa.
Damaro hapa ni nyumbani, mama yake ni Msukuma. Kwa hiyo hapa ni ujombani.
Bana.
Na leo atakanyaga dimba la katikati hapo, aonyeshe Wasukuma wenzake kwamba nimekuja ujombani.
Acha basi. Kwamba yeye ni mtoto wa hapa.
Mtoto hapa.
Wanasema sio Mtanzania, yule ni Mgine.
Hayo mambo amuulize Magori ndiye anajua. Sisi wengine huko hatujui. Kwani wao kipindi wanambadilisha Kibu Denis, nani aliwahoji? Kibu Denis alikuwa ni Mrundi yule. Kwani walimbadilisha?
Mkongo.
Kwa nini leo wambadilishe? Yaani Damaro awe Damaro, Damaro awe Damaro. Wangeanza kujiuliza kwa nini walibadilisha Kibu Denis kuwa Mtanzania.
Alafu ndo waje kwenu.
Alafu inavyobadilisha uraia wa mamlaka mtu ni serikali, sio Yanga wala sio TFF. Wenyewe wangeishtaki serikali kwa nini wamempa Damaro uraia.
Nikushukuru sana mzee wangu. Tukutane baadaye baada
Na ndio maana Rage aliwaambia pale Simba mbumbumbu ni wengi. Na juzi huyo mwenyewe akasema wenye akili timamu wako wachache pale. Sasa wapunguze mbumbumbu wanyoke.
Ngapi leo unazona ngapi?
Leo sisi goli zetu ni 3.
3.
Hazizidi hizo. Kwa sababu Pamba ni timu ya nyumbani, alafu sisi ni Yanga Afrika. Yaani ukiongelea Yanga Afrika umeongelea nchi.
Ongelea nchi.
Yaani watu wote wanazaliwa wakiwa Yanga Afrika. Wakianza kulewa na kuvuta mabangi ndio wanabadilika.
Bana, acha basi.
Mtu amezaliwa hapa akiwa Yanga Afrika.
Ila
wakianza kulewa mapombe na kuvuta mabangi wanabadilika wanakuwa Simba. Sasa binadamu anaitwa Simba. Simba anakaa huko polini huko. Yanga Afrika amepigania kupata uhuru Afrika, Tanzania. Nani Zambia na South Africa. Ndio maana inaitwa Yanga Afrika, timu ya wananchi.
Na nyie ndio wananchi.
Sasa wanajiita mnyama, mnyama gani?
Baadaye basi.
Asante.
Shukrani sana.
Karibu angalie kabumbu.
Haya, sawa.
Leo watarokota wenyewe kunyavu leo. Watarokota kunyavu leo.